Bado hatutakuwa na uwezo uwanja wa kupokea ndege kubwa kabisa kama Boeing. Sasa sijui kwa nini hatukufikisha zile kilomita 3 ili ndege hizi ziweze kutua, lakini nimeona kazi inavyoendelea kwamba kazi inaridhisha, lakini muhimu tuongeze kasi zaidi, na hasa kipindi hiki ambacho mvua hazinyeshi. Kwa tunaomba msimamie huyu mkandarasi ahakikishe kwamba anatumia muda huu wa kiangazi kufanya kazi nyingi za kufanya huu uwanja ambao tunaamini kwa kweli utasaidia sana utalii, hasa tuna Ruaha National Park, lakini pia tuna mazao mengi sana ya mboga mboga na matunda katika mikoa hii ya Iringa na Njombe, mikoa ambayo itategemea sana uwanja huu, na huu uwanja ukikamilika kwa kweli utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe, na hivyo utakuwa ni kichocheo muhimu sana kwa maana ya utalii, lakini pia uchumi kwa mikoa hii. Kwa sisi kama serikali nimepata taarifa kutoka kwa msimamizi wa mradi ambaye anatoka TANROADS. Sisi tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba fedha inatoka ili mkandarasi huyu asikwame. Katika hii kipindi cha serikali ya awamu ya sita kinachoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama anavyosema kazi inaendelea, tuna hakika hatutakwama na tunajua umuhimu wa hiki kiwanja cha ndege kwa mkoa wa Iringa, mkoa ambao kwa kweli hata wabunge wake kwa kweli kila wanapoongea wanaongelea swala la uwanja wa ndege kwa ajili ya kuinua uchumi wa Iringa, lakini pia kuhamasisha uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wengi wanataka wafike kwenye hivi viwanja, lakini pia kuhamasisha utalii kwa nyanda hizi za nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kwa upande wetu kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tutahakikisha kwamba tunasimamia hili, fedha zinapatikana kwa muda ili mkandarasi huyu asisimame, na tuhakikishe ndani ya muda tuliopanga kazi hii inakamilika. Lakini nimeridhika kwa kweli na kazi inavyoendelea kwa mkandarasi huyu Sinohydro Corporation. Kazi ni nzuri, cha msingi tu tuendelee kumsimamia na kuhakikisha kwamba kila kilichowekwa kwenye michoro kwa maana ya design kinafuatwa ili tuweze kupata uwanja ambao ni bora, uwanja ambao utadumu na uwanja ambao utahudumia Watanzania na hasa wana mkoa wa Iringa na mkoa jirani wa Njombe.